Tunaokoka kwa imani, lakini tunaishi kwa nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Nitasoma Ibrania 11 mstari wa kwanza.
Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina. Hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tumeokoka kwa hiyo imani. Kwa imani tumeokolewa. Tumetarajia, tunataraji vingi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani tunaona mambo yasiyoonekana. Kwa imani tunaona mambo yasiyoonekana. Kwa imani tunaona tuna majumba mazuri ya kuishi. Amina. Kwa imani tunaona tuna maisha mazuri. Kwa imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye somo letu kuna nguvu, lakini tunaishi kwa nguvu ya imani. Hebu tuone nguvu maana yake nini? Nguvu ni uwezo wa kufanikisha jambo. Nguvu ni uwezo wa kufanikisha jambo. Kwa hiyo naomba unipate vizuri kwamba tunaokoka kwa imani, lakini tunaishi kwa nguvu ya imani. Tunaishi kwa uwezo wa kufanikisha jambo. Amina. Amina. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini tunaishi kwayo kwa nguvu, kwa uwezo wa kufanikisha jambo. Amina. Ndio maana tunapookoka, tunaweza tukaokoka tungali tu sawa kabisa katika maisha ya rohoni na ya mwilini, lakini kadri tunavyoendelea unaanza utofauti. Hiyo inachokifanya kuwa tofauti, hicho kinachofanya kuwa tofauti kati ya huyu na huyu sio imani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kinachofanya utofauti kati ya mmoja na mtu mwingine sio imani tu. Amina. Amina. Ni nguvu ya imani. Ni nguvu ya imani inafanya tofauti kati ya Pentekoste huyu na Pentekoste yule, kati ya Assemblies huyu, Assemblies, kati ya mwana Bethlehemu huyu na mwana Bethlehemu huyu. Ni nguvu, nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kufanikisha jambo. Amina. Uwezo wa kufanikisha jambo. Kwa imani tunaamini, wote tunaamini kwamba tuna ahadi kutoka kwa Baba. Kwa imani. Kwa imani tunaamini kwamba sisi ni wabarikiwa. Hakuna mtu ambaye haamini kwamba yeye si mbarikiwa. Na mara nyingi mahali hapa Baba ametuhimiza, jipige kifuani, sema mimi ni mbarikiwa. Wote tunaamini kwamba we are so blessed, tumebarikiwa kwa imani. Tunaona mambo makubwa kwa imani. Amina. Tunaona majumba, tunaona tunaendesha magari, tunaona vitu vikubwa kwa imani. Tunaona tuna baiskeli, tunaona tuna pikipiki, tunaona tuna maisha ambayo si ya kawaida kwa imani. What makes the difference? Kitu kinachofanya tofauti, nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone namna Mungu anavyotutazamia, namna Mungu anavyotaraji kupokea kutoka kwetu. Naomba nisomee Wakorintho wa pili, sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorintho wa pili kwanza mstari wa 20. Naomba changamke uliyefika.
Ahadi zote za Mungu Katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Amen. Maana ahadi zilizopo katika Mungu ni ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi zilizopo katika Mungu ni ndio, sawasawa na vile ambavyo tunaamini kwamba Mungu ametuahidi. Mungu ametutoa katika mazingira ya laana, katika mazingira ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ni wabarikiwa, tunaishi katika baraka. Kitu gani kinatufanya utofauti? Kitu gani tusifikie zile baraka? Angali tunaamini, angali tunatumaini. Alafu uzuri wa Mungu sasa, yeye ni kama mtu ajipendekezaye kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anachokitamani kutoka kwetu ili yeye atukuzwe kwa sisi. Hana mtu mwingine wa kumtukuza Mungu zaidi ya sisi walokole tuliokoka, kwa sababu tukiamua kumtukuza Mungu tunamtukuza katika roho na kweli, tunamsifu katika roho na kweli. Kwa hiyo shauku yake Mungu ni kuachilia baraka, ni kuachilia zile ahadi ambazo yeye ametuahidi ili atukuze kwa sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anatamani atukuzwe kwa sisi. Ni sisi kuzifikia hizo ahadi, ni sisi kuziendea ahadi za Mungu. Biblia ya Kiswahili inasema maana ahadi zilizoko katika Mungu. Lugha zingine inasema haijalishi Mungu ameahidi kwa ahadi gani, haijalishi ahadi zilivyo nyingi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema haijalishi jinsi ahadi za Mungu zilivyo nyingi. Amina. Amina. Biblia ya Kiingereza, hebu niseme tu hivyo hivyo. Inasema for no matter how many promise God has made for us. Amina. They are yes in Christ and through him so that can have the glory from us. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya sisi yeye atukuzwe. Kwa njia ya mimi na wewe Mungu atukuzwe. Amina. Tunapofanikiwa, tunapoinuliwa, tunapofanyiwa mambo makuu, yeye Mungu anajitwalia utukufu. Ndiye kiu ya Mungu. Yeye Mungu anajitwalia utukufu. Wanapotuangalia kwamba hawa wamefanikiwa, yeye Mungu anafurahi kwamba tayari nimeshatimiza ahadi zangu kwa huyu mtu. Kwa nini hatufikii? Kwa nini tuna utofauti baina yetu? Ni kwa sababu ya nguvu ya imani. Ni kwa sababu ya uwezo wa kufanikisha hizo ahadi zije kwetu. Tunamisi, tunakosa uwezo, tunakosa huo uwezo wa kufanikisha hizo ahadi zije kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alisema kwamba hakuna Mkristo ambaye haamini kuwa yeye ni mbarikiwa. Kinachosumbua ni nguvu ya imani. Wakati mwingine kila anachowaza Mkristo, kila anachowaza kukifanya, anatanguliza kufeli. Amina. Imani inapindika. Unapomuuliza kwa kinywa anakiri kwamba yeye ni mbarikiwa, lakini anapotazama mambo ambayo anaweza kumbarikia.